Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko kuliko na nguvu ya utawala. Kitabu cha Warumi mlango wa 16 mstari wa 20. Warumi 16:20. Naye Mungu wa amani atamseta chini, atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Naye Mungu wa amani atamseta shetani, atamweka. Angalia anapokaa, anaturudisha kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanamke uzao wake utakuponda kichwa. Naye Mungu wa amani atamseta upesi. Hebu sema upesi. Shetani chini ya miguu yenu, muwe na nguvu ya kumtawala, muwe na nguvu ya kummiliki. Atamseta upesi. Hebu sema upesi. Nisikie watu wanaosema upesi. Nisikie watu wanaosema upesi. Nisikie watu wanaosema upesi. Kwa hiyo shetani anajua akiweza kubana miguu yako, amebana nguvu ya kiutawala iliyopo kwenye miguu yako. Lakini jambo lingine, shetani anapambana na miguu yako kwa sababu miguu ni mwako ndiko kulikofungiwa habari njema, ndiko kulikofungiwa habari za uzima kwenye miguu yako. Wangapi wanakumbuka Warumi 10:15? Ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Miguu, habari njema haipelekwi na mdomo, inapelekwa na miguu. Na ndio maana kuna vitu vya ajabu sana vinatokea. Miguu ikipata shida, unaweza kuwa na habari nzuri lakini ikawa mizito kuzipeleka. Ukawa na habari za umbea, miguu ikakupeleka haraka haraka. Kuna watu ambao miguu haitulii nyumbani. Ukiwa na udaku wowote unaofikisha, sio wewe, shida ipo kwenye miguu yako. Huwezi kueleza habari za Kristo, huwezi kueleza miujiza ya Kristo, lakini habari mbaya una uwezo wa kuzipeleka. Miguu, miguu, miguu. Mwambie mwenzako miguu, mwambie mwenzako miguu. Ndio inakusukuma unatoka ofisi mpaka ofisi kwa sababu ya umbea. Ndio inakusukuma unatoka chumba mpaka chumba, nyumba mpaka nyumba kwa sababu ya umbea. Shetani amebana miguu, ameondoa habari njema, ameweka habari mbaya. Na niko hapa kukuambia, tunamwomba Mungu wiki hii miguu irudishwe kwenye kusudi lake, miguu irudishwe kwenye kusudi lake. Sijui kama unanielewa. Nipungie tena mkono wako. Nipungie tena mkono wako. Sijui kwa nini Mungu hakufunga habari kwenye midomo, alifunga kwenye miguu. Alo, alo, tutakuonyesha kimaandiko, wala usipate shida, tutakuonyesha. Na ndio maana ngoja niseme kitu kigumu. Hakuna mchawi anayewanga akiwa na viatu, wote wanaendaga peku. Wenzetu wanatumia kanuni za rohoni kuliko kanisa lenyewe. Kila nyayo zako zinapokanyaga, hakuna mahali Biblia inasema kila soli ya kiatu chako inapokanyaga. Kila nyayo, wakitaka kuvuruga ofisi, wakitaka kuvuruga ndoa, watakanyaga kwa nyayo zao. Wanajimilikisha maeneo, wanajimilikisha mtu kwa kukanyaga. Na niko hapa kukuambia kuna saa ya nyayo zetu zilizojaa mamlaka na utawala kukanyaga kwenye maeneo Mungu aliyotupa tuyamiliki na kuyatawala. Kuna saa hukanyagi kama mtu wa kawaida, unakanyaga kama Mungu alivyofunga nguvu kwenye miguu yako. Nipungie tena mkono wako kama unanielewa.